Sana mpaka katikati ya msimu huu ni kuhusiana na kufananisha ubora wa magolikipa Moussa Camara na Djigui Diarra. Watu wengi sana walikuwa wanafanya Moussa Camara kuwa ni golikipa bora sana mbele ya Djigui Diarra, na watu wengi sana walimaliza kusema ya kwamba miongoni mwa tuzo ambayo haina upinzani msimu huu ni pamoja na hii ya golikipa bora. Lakini kwangu mimi kila nikiangalia, yani bado napata kama ukakasi hivi katika hili. Yani kwangu mimi Djigui Diarra na Moussa Camara kweli kabisa naona Djigui Diarra bado yuko bora sana kwa Moussa Camara. Mimi nikimwangalia Moussa Camara msimu huu, namna ambavyo ameruhusu mabao yake, hata hizo clean sheet ambazo amezipata anazoziongoza 16 msimu huu, yeye amecheza michezo mingi zaidi kuliko Djigui Diarra. Lakini angalia magoli ambayo anaruhusu mengi sana, anaruhusu kwa makosa yake. Angalia goli dhidi ya Kagera Sugar, angalia magoli mawili dhidi ya Coastal Union, liangalie goli dhidi ya Simba, goli dhidi ya KMC, goli dhidi ya Mashujaa. Ni magoli yale yale ambayo mara nyingi sana huwa na yeye anahusika. Na magoli mengi sana ama sehemu nyingi sana ambazo Simba wamekuwa wakifungwa ama zile ambazo wamepoteza alama tatu muhimu, Moussa Camara na yeye amehusika kwa namna moja ama nyingine. Lakini ukirudi kwa Djigui Diarra, yeye amecheza michezo 20 na clean sheet 15 kama sijakosea vizuri. Wamepishana clean sheet moja tu na Moussa Camara. Kwangu mimi kama tutaangalia swala la clean sheet tu sawa, Moussa Camara anaweza kuwa bora mbele ya Djigui Diarra. Lakini kama tutaangalia vitu vingi zaidi, bado Djigui Diarra atakuwa bora. Namna ambavyo anaanzisha mashambulizi Djigui Diarra, commandment yake akiwa kiwanjani, lakini pia zile saves zake, angalia saves ya hatari ambayo ilifanya dhidi ya Simba ya Christian Leonel Ateba Mbida, ilikuwa ni almost goal, lakini alikwenda akasave na ukaona kile ambacho alikifanya, na mambo mengine mengi sana ambayo yuko nayo Djigui Diarra. Kwangu mimi bado Djigui Diarra anakuwa bora kuliko Moussa Pinpin Camara. Bado wote hawa ni magolikipa bora sana barani Afrika. Wote hawa pengine zile timu ambazo zina malengo zinatamani kuwa na magolikipa kama hawa. Lakini kwangu mimi linapokuja suala la kuondoka na kipa mmoja, bado namuona Djigui Diarra ana ubora mkubwa mbele ya Moussa Camara, licha ya kwamba wote hawa ni magolikipa wazuri na ni magolikipa wa viwango vya juu sana.
Sawa, aha, mshindi amepatikana ama bado?
Ah.
Ehe.
Eh.
Kuna kitu nilikuwa nataka nijazie hapo kuhusiana na Simba.
Mzize afu anachukua huyu.
Unajua Simba hivi karibuni kumekuwa na malalamiko mengi sana kuhusiana na performance ya kipa wao Moussa Camara. Performance ya mchezaji huwa inapanda na kushuka na huwa kuna sababu nyingi sana, lakini Camara hivi karibuni hajawa kwenye kiwango kizuri. Ukiangalia katika michezo ile minne ya ligi ameruhusu mabao matatu, lakini kuna kwenye hii michezo miwili ya fainali ameruhusu mabao matatu pia. Kwa hiyo katika michezo sita ameruhusu mabao sita. Sio wastani mzuri kwa goalkeeper, na maneno yamekuwa mengi sana. Mashabiki wa klabu ya Simba wanamlaumu goalkeeper wao, lakini ukifuatilia katika yale mabao ambayo amefungwa, sio mabao yote yamesababisha makosa, ni makosa ya Camara. Ukiangalia ile bao ambalo walifungwa na Pamba, bao la Matthew Tegis, yalikuwa ni makosa ya Deborah Fernandez ambaye alikuwa anarudisha back pass, ikaenda ikamkuta na goalkeeper alikuwa tayari kashasogea, mpira wanamiliki wao, kashasogea mbali na goli. Back pass imepigwa vibaya, inamkuta Tegis. Tegis anaamua kupiga ule mpira. Camara alijitahidi kuugusa, lakini bahati mbaya ule mpira ukaingia golini. Ukiangalia mapungufu ya Moussa Camara ni mipira ya mbali. Positioning yake imekuwa ni changamoto. Alifungwa goli na Jafari Kibaya kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa, na alifungwa goli na Rashidi Chambo, magoli ambayo yanaendana yote yalikuwa ni mashuti ya mbali. Kwa hiyo ukifuatilia pia kwenye mechi hizi mbili za ligi ya shirikisho, mchezo ule wa kwanza ambao waliruhusu mabao mawili, bao moja lilikuwa ni mistake ya Camara, lakini bao jingine lilikuwa ni mistake ya mabeki. Chamou Karaboue alishindwa kumzuia Lamine Mamadou Camara. Lakini ukiangalia kwenye goli ambalo amefungwa juzi Zanzibar, hayakuwa makosa ya Camara moja kwa moja. Makosa alianzia kwa Chamou ambaye alishindwa, kwa Valentine Nouma ambaye alipata mpira akawa anataka kupaka rangi, wakaja wakamkaba.
Valentine Omanga, yes.
Kwa hiyo sasa hivi mzigo wote anakuja anatupiwa Moussa Camara. Sasa benchi la ufundi na viongozi na hata wachezaji wenzie wanapaswa kumweka sawa Moussa Camara.
Kwa sababu hata ukiangalia kwenye ile fainali ya pili kuna mgogoro ambao ulitokea kati yake Moussa Camara na kapteni wao Fabrice Ngoma. Wakawa wanazozana pale. Ile kitu naamini kabisa itakuwa imemfanya Camara morali yake ishuke na hata kisaikolojia confidence yake ishuke. Kwa hiyo benchi la ufundi wanapaswa kufanya kazi ya ziada kumrudisha Camara katika ubora wake, kwa sababu alianza ligi vizuri, alicheza michezo 20 kwenye ligi akiwa na clean sheet 15, lakini leo hii amefanya makosa na timu yake imeruhusu, mzigo wote anatupiwa yeye. Kwa hiyo hawapaswi kufikia huko, kwa sababu kama wataendelea kumtoa mchezoni pengine inaweza ikampelekea akaendelea kufanya makosa zaidi, kwa sababu wana michezo miwili muhimu, mchezo wa tarehe 28 kesho na mchezo wa tarehe 31 siku ya Jumamosi. Ni michezo muhimu sana kwao. Kwa hiyo hawapaswi kumtoa golikipa wao mchezoni, wanatakiwa kumpa nguvu, wanatakiwa kumrudishia ile hali ya kujiamini ili akiwa golini aepukane na makosa.
Kwa hiyo kesho aanze.
Ya aanze Camara.
Mimi ila Nasho.
Unajua nini Isa? Wahenga wanasemaga siri ya mtungi haijuae kata. Sijue Camara tumekuja kumfaidi sana akiwa Tanzania. Tungepata historia yake kipindi yupo Horoya, labda kulikuwa kuna vitu gani ambavyo vinaendelea. Unajua ni ngumu sana watu kumwachia golikipa wa klasi ya Camara. Ni golikipa mzuri sana. Lakini kuna muda watu
Si pesa. Pesa.
kuna muda watu ujue hawamjaji tu kutokana na magoli ambayo anafungwa, makosa ambayo anayafanya ya kitoto. Unajua kwa mfano mchezo wa Simba na Yanga, lile alilokalifanya lilikuwa ni kosa la kitoto sana, ndio maana magoli ujue alireact, ujue kumuita Camara mara tatu. Ni mpira ambao ulikuwa unaonekana unaenda nje, lakini yeye ndo aliurudisha ndani akauweka mchezoni ule mpira. Kwenye mchezo dhidi ya RS Berkane, akiwa yupo kwenye flanks kabisa kule, akapiga pasi ya ndani akiwa anajua kabisa huku ndani mimi nimetoka, sipo golini. Kama angeruhusu ile goli ingekuwa ni mtihani mwingine. Kwa hiyo kuna baadhi ya makosa ambayo anakuwa anayafanya yanaleta sintofahamu mpaka kwa mashabiki. Unajua kuna muda unaweza ukawa golikipa mzuri, lakini unatakiwa uangalie jinsi gani ambavyo unaweza kubalance yale makosa ambayo unayafanya. Unajua unapocheza Simba Sports Club sio timu ndogo hiyo. Tukumbuke kuna kipindi Ayubu Lakred alikuwa anafanya makosa, watu wakawa wanamuona sio golikipa mzuri, lakini kumbuka huyu Ayubu Lakred ambaye watu walikuwa wanamuona sio golikipa mzuri amecheza FAR Rabat, lakini kwa nini FAR Rabat walikubali kuachana naye kiwepesi? Kwa ndio linapokuja swali hapo hapo kwamba hata yeye mwenyewe Camara anapaswa ajitathmini na arekebishe kwenye haya makosa ambayo yanatokea, kwa sababu makosa yapo sehemu ya mchezo wa mpira wa miguu, lakini kama utakuwa uyarekebishi kila siku watu wataanza kuwa na hofu na wewe. Ndio kitu ambacho kinatokea sasa hivi. Ni makosa ambayo yamekuwa na muendelezo, ndio kitu ambacho kimewafanya mashabiki hata baadhi ya watu kuwa na hofu na ubora aliokuwa nao Camara golini.
Haya.
Sawa, ni wakati wa kwenda kutoa pesa kutoka pale kwa Mshua, na kumbuka mara hii kibunda.
Mi na imani kabisa psychological wako vizuri baada ya matokeo yale, kwa sababu wenyewe hata walikuwa wanaenda kwenye fainali walikuwa wanajua kabisa kwamba kuna viporo vya mechi ambavyo wanatakiwa waje wacheze. Moja kati ya njia ya kushiriki pia michuano ya kimataifa pia ni kupitia kombe la shirikisho ambalo linakupa nafasi hiyo, japokuwa kwa alama zake Simba alizokuwa nazo unaona kabisa kwamba huyu anaenda yeye na mshindi wa pili wanaenda moja kwa moja kwenye kombe la klabu bingwa. Singida walikuwa kambini, maanake huwa wakitoka Singida wanaenda Arusha. Sitaki kuamini kama walikuwa tu mara nyingi huwa wanacheza mechi zao zile za kirafiki.
Wamecheza mechi mbili na Fountain Gate.
Wamecheza moja na Mbuni na Fountain zote mbili wamecheza na Fountain, wamecheza na Fountain Gate kule Manyara, na nina imani watakuwa wako fiti, hawajapoa kwa kiwango hicho.
Na Fountain
Kwa Simba fatiki inaweza ikawa ni sababu kubwa, kwa sababu mchezo wa kwanza ambao ulichezwa kule wa fainali ambao ulichezwa kule Morocco ilitumika nguvu kubwa sana ya wachezaji, alafu baada ya muda mfupi unakuja kucheza tena mechi ya pili ambayo tayari akili zilikuwa zimeshajiseti kwamba lazima kombe tulibebe. Kwa hiyo kwa sababu wana walimu watawashape kurudi vizuri kwenye mchezo, lakini kiubinadamu wakati mwingine huwa kuna hali fulani huwa inakuja, kumbukizi ya matukio inatokea, lakini na imani utakuwa ni mchezo mgumu kama Singida watacheza vile ambavyo tumezoea kuona wakionyesha ukali wao katika michezo ambayo tumezoea kuwaona. Hajawahi Simba hajawahi kufunga Singida goli nyingi kama ambavyo amekuwa akifunga timu nyingine. Mara ya mwisho alimfunga pale pale kwake Liti 2-1.
1-0.
Ilikuwa ni 1-0 ile jioni kabisa ile.
1-1 bila, yes.
Haikuwa
Ilikuwa kipindi cha kwanza
Goli kwa kipindi cha kwanza
kipindi cha
alifunga
alifunga
kwanza
Ngoma. Ngoma alipiga kichwa.
Ngoma, yes.
Kwa hiyo sio mchezo rahisi kwa timu zote mbili, lakini kwa sababu Simba amekuwa uwanja wa KMC ni uwanja wake wa nyumbani na umekuwa ukimpa matokeo mazuri, pengine tutatarajia kuona matokeo mazuri, lakini mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu Wana striker yule ambao wamemsajili dirisha dogo. Ni hatari kidogo kwa mabeki.
Soa.
Inategemea na rotation kesho ya mwalimu atamwanzisha nani, kwa sababu Abdulrazak atakuwa amerecover kidogo.
Yes, atakuwa amesha recover kwa ajili ya mchezo huu.
Kwa hiyo kutakuwa na rotation, lazima atafanyia rotation kwa baadhi ya wachezaji kutokana na kutumika kwa michezo yote miwili. Itakuwa ni mchezo mzuri, tunatamani wote tukuutazama. Na msemo wa mwalimu kusema wanajiandaa kwa mashindano yajayo, pengine kwake yeye anafikiri hivyo, lakini mimi na imani anatakiwa yani sema yani maliza la kwanza lililokuwepo alafu ugange yajayo.
Yes.
Kwa sababu ukianza kuganga yajayo mapema, mbona sasa kama unataka sisi wajasiriamali, mbona sasa kama unataka kutupa wasiwasi, au sio Nation? Yani unaweza kutuletea
Kabisa.
Ila wana rekodi mbaya kwenye uwanja wa KMC.
Singida hana matokeo mazuri, ndio maana nimekwambia
Yes, kwenye mashindano kwenye ligi kuu michezo yake miwili aliyocheza pale kwenye ule uwanja hajapata matokeo kwenye mchezo wote ule.
kapoteza pale. Lakini na imani mimi natamani sana kumuona Jonathan Sowah kesho.
Akifunga
Of course ni striker mzuri kwa sababu kipindi kifupi tu ana magoli 8. Huyo mtu
ndo natamani kumuona
Magoli
11.
akifunga goli.
11.
ana magoli 11. Nilimhesabia 8 yale, eti hesabu zangu zilikuwa bado. Ana magoli 11. Wewe unafikiri ni mchezaji wa kawaida?
Ndo mimi nakuuliza.
Ameingia, natamani kumuona akifunga.
Hapo sawa.
Natamani kumuona akifunga, natamani kuona ile competition pale. Watu wachuane kwenye mbio zile za kutaka kiatu. Na imani mimi kesho, yani kesho wewe tutakuwa KMC.
Ndio.
Tutakuja kutoa taarifa hapo.
Kwa hiyo aweke hata chuma mbili hivi.
Kesho Sowah anatupia hata kama cha ugoko kimoja kitu. Yaani nakiona.
Da, umenikumbusha mbali.
Nani? Nani huyo anatupia?
Jonathan Sowah
Yule mwanaume unawaza ingekuwaje kama angeanza msimu akiwa Tanzania.
angeanza msimu.